Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu hiki Mukhtarul Ahadithi Nabawiya wal Hikamul Muhammadiya. Kitabu hiki taalifu almarhum As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi, na leo tutaondokea katika hadithi ambayo ameirawi al-Imamu Ahmad rahimahullah inayosema ayatul izzi, dalili ya utukufu. Ayatul izzi, dalili ya utukufu. Wa qul alhamdulillahi alladhi, na useme shukurani zote ni za Allah ambaye, au unaweza ukasema sifa zote ni za Allah ambaye, ukitafsiri kwa maana ya shukurani sawa, kwa maana ya sifa sawa. Wa qul alhamdulillahi alladhi, na useme sifa zote ni za Allah ambaye lam yattakhidh waladan, hakujifanyia mtoto, walam yakun lahu sharikun fil mulki, na wala hakuwa na mshirika yeyote katika ufalme. Walam yakun lahu waliyu minadh-dhulli, na wala hakuwa na mlinzi kutokana na udhalili. Walam yakun lahu waliyu minadh-dhulli, na wala hakuwa na mlinzi kutokana na udhalili. Yaani Mwenyezi Mungu hahitaji mlinzi wa kumlinda, eti kama asipolindwa yawezekana yakamfika mabaya. Hana udhalili huo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakabbiruhu takbira, na umtukuze kumtukuza sana. Kimwona mtu bwana anafanya hivyo, anasema alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbiruhu takbira. Anazungumza maneno haya, dalili ya kupata utukufu na ushindi. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad. Hadithi inayofuata, ibtaghu rifa'ata inda Allah, tafuteni cheo mbele ya Allah. Ibtaghu rifa'ata inda Allah, tafuteni cheo mbele ya Allah. Tahlumu amman jahila alaika, utamfanyia upole atakayejinjikiwa juu yako. Tahlumu amman jahila alaika, utamfanyia upole yule atakayejinjikiwa juu yako. Watu'ti man haramaka, na utampa atakayekunyima. Hii ni kinyume sasa, ukitafuta utukufu na cheo kwa watu, huwezi kumuonea huruma yule anayejinjikiwa juu yako, wala huwezi kumpa yule anayekunyima, kwa sababu utamwambia wewe usininyima na mimi sikupi bwana. Lakini kwa kuwa unatafuta rifaata inda Allah, cheo mbele ya Allah, unatafuta utukufu mbele ya Allah, yule anayejinjikiwa juu yako utamfanyia upole, na yule anayekunyima utampa. Rawahu Adiyu an Ibn Umar, hadithi hii ameipokea Adi kutoka kwa Ibn Umar. Abghadhu al-ibadi ila Allah, mja anayechukiza mno mbele ya Allah, mja anayechukiza mno mbele ya Allah. Man kana thawbahu khairan min amalihi, ni yule ambaye zimekuwa nguo zake ni bora kuliko matendo yake. Man kana thawbahu khairan min amalihi, Ni yule ambaye zimekuwa nguo zake ni bora kuliko matendo yake. Bila shaka masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu matendo ya nguo zake zinakuwa bora kuliko matendo yake? Ndio akawaambia, antakuna thiyabuhu, zinakuwa nguo zake, antakuna thiyabuhu, zinakuwa nguo zake, thiyabal anbiyai, ni nguo za manabii, wa amaluhu, na matendo yake, amala aljabbarin, ni matendo ya watu waovu. Vaa zile nguo walizokuwa akivaa manabii, lakini anakwenda baa, anakwenda mziki na nguo hizo. Sasa huyo ni abghadhul ibadi ila Allah, ni mja anayechukiza mno mbele ya Allah. Rawahu Dailami an Aisha, hadithi hii ameipokea Imamu Dailami kutoka kwa Aisha. Hadithi inayofuatia, ablighu hajata man la yastati'u iblagha hajatihi, ifikisheni haja ya yule asiyeweza kufikisha haja yake. Ablighu hajata, ifikisheni haja man la yastati'u iblagha hajatihi, ya yule asiyeweza kufikisha haja yake. Wewe unaweza kuonana na rais, nifikishie shida zangu eh? Na ndio maana wakachaguliwa wale wabunge katika kila jimbo wafikishe zile kero za wananchi na bungeni. Kishafika bungeni ndio imfikia rais, sawa eh? Ndio mafundisho haya Sheikh. Ablighu hajata, fikisheni haja man la yastati'u iblagha hajatihi, ya yule asiyeweza kufikisha haja yake. Faman ablagha sultana hajatan, atakayemfikishia mtawala haja. Faman ablagha sultana hajata, basi atakayemfikishia mtawala haja. Man la yastati'u iblaghaha, ya yule asiyeweza kuifikisha. Man la yastati'u iblaghaha, ya yule asiyeweza kuifikisha. Thabbata Allahu ta'ala qadamaihi ala sirati yawma alqiyama, atazithibitisha Mwenyezi Mungu nyayo zake katika njia siku ya Kiyama. Atazithibitisha Mwenyezi Mungu nyayo zake katika njia nyembamba siku ya Kiyama. Atazithibitisha Mwenyezi Mungu nyayo zake katika njia nyembamba siku ya Kiyama. Rawahu Tabarani an Abi Dardai. Hadithi hii ameipokea Imamu Tabarani kutoka kwa Abi Darda. Kwa hiyo mbunge ukiwa ni mwaminifu ukafikisha kweli kero za wananchi na ukasimama kwa ajili ya wananchi ambapo wao walikuwa hawawezi kufikisha huko, basi wewe una ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inayofuatia, ya bna Adam, ewe mwanadamu, atii rabbaka tusamma aqilan, mtii Mola wako utaitwa kuwa ni mwenye akili. Wala taasihi, wala usimuasi, fatusamma jahilan, utaitwa jahili, yani mjinga. Kwa hiyo akili iko katika kumtii Mungu na ujinga uko katika kumuasi Mungu. Badala yake hii leo tunaona watu wanaofanya maasi wanajiona ndio wana akili sana, na wale wanaomtii Allah wanaonekana kuwa hawana akili. Hapana.
Inakuwa kinyume.
Ibni Adama, mwanadamu, atii rabbaka tusamma aqilan, mtii Mola wako utaitwa kuwa ni mwenye akili. Wala taasihi fatusamma jahilan, na wala usimuasi utaitwa mjinga. Rawahu Abu Naim an Abi Huraira. Hadithi hii ameipokea Abu Naim kutoka kwa Abi Huraira. Hadithi inayofuatia, abghadhul halali ila Allahi talaq, halali inayochukiza mno mbele ya Allah ni talaka. Abghadhul halali ila Allahi talaq, Halali inayochukiza mno mbele ya Allah ni talaka. Talaka si jambo zuri bwana. Tazawwaju wala tutalliqu inna Allaha la yuhibbu adh-dhawaqina wadh-dhawaqat, owaneni na wala msiache, oweni wala msiache. Mwenyezi Mungu hawapendi waonjwaji wanamume na waonjwaji wanawake, hapendi vitu kama hivyo. Rawahu Abu Daudi fi sunanihi, hadithi hii ameipokea Abu Daudi katika sunani yake. Kuna kitabu kinachoitwa Sunanu Abi Daudi, kwa hiyo hadithi hii imo. Inayofuatia, atani Jibril, alinijia Jibril, faqala, akasema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi utakavyo, hakika wewe iko siku utakufa. Faqala, akasema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, ish ma shi'ta, ishi utakavyo, fa innaka mayyitun, iko siku utakufa. Wahabibi ma shi'ta, na umpende umtakaye. Wahabibi ma shi'ta, na umpende umtakaye. Fa innaka mufariquhu, hakika wewe utatengana naye. Fa innaka mufariquhu, hakika wewe utatengana naye. Wa'mal ma shi'ta, na ufanye utakavyo, na ufanye utakayo. Fa innaka mujzi'u bihi, hakika wewe ni mwenye kulipwa kwayo. Wa'mal ma shi'ta, na ufanye utakayo. Fa innaka majzi'u bihi, hakika wewe utalipwa kwayo. Wa'lamu anna sharafa almu'mini, na utambue ya kuwa sharafu ya mu'min, utukufu wa mu'min, na utambue kuwa utukufu wa mu'min qiyamuhu billaili, ni kusimama kwake usiku. Wa izzahu, na iza yake, ushindi wake. Wa izzahu, na ushindi wake, istighnauhu anin nasi, ni kujitosheleza kwake kunako watu, ikawa yeye hahitaji sana vilivyoko katika mikono ya watu. Wa izzahu, na ushindi wake, istighnauhu anin nasi, ni kujitosheleza kwake kunako watu, ikawa hahitaji zaidi vilivyoko katika mikono ya watu. Ndio umeshinda bana ukiwa hivyo. Rawahu al-Baihaqi an Jabiri, hadithi hii ameipokea al-Imamu Baihaqi kutoka kwa Jabiri. Atani ati min indi rabbi, au atani ati min rabbi, aliniijilia mwenye kuja kutoka kwa Mola wangu. Fa akhbarani, akanieleza. Atani ati, aliniijilia mwenye kuja, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, naye ni Jibrilu alayhi salam, ndiye anayekusudiwa hapo, sio mwingine tena. Fa akhbarani, akanieleza, annahu man mata min ummati, ya kwamba yeyote atakayekufa katika umati wangu. Annahu man mata min ummati, ya kwamba yeyote atakayekufa katika umati wangu, la yushriku billahi shay'an, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. La yushriku billahi shay'an, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Dakhala aljanna, huingia peponi. Qala, amesema mpokezi wa hadithi. Yani ukiona ile qala ujue amesema mpokezi wa hadithi. Faqultu, nikamuuliza. Sasa huyo ni mtume. Faqultu, nikamuuliza, wa inzana wa insaraka, hata kama atazini na kuiba. Wa inzana wa insaraka, na hata kama atazini na kuiba. Qala, akasema, wa inzana wa insaraka, na hata kama akizini, hata kama akizini na akaiba, hata kama akizini Na akaiba, maadhali hajamshirikisha Allah na chochote, ataingia nini? Ataingia janna. Hiyo sasa inamaanisha nini?
Onyesha ni jambo zito sana.
Hiyo inamaanisha nini? Mwenyezi Mungu, huu moto uiddati lilkafirin. Sasa wewe unaweza ukaingizwa motoni ukatumikia makosa yako wewe, kisha baadaye utolewe sasa uingizwe katika ile mito ile ambayo Mtume katika safari yake ya Miiraji aliwaona watu wanatolewa, wanaingizwa kwenye mito, wanaoshwa, kisha baadaye ndio wanaingizwa janna. Yaani sasa hadithi hii inakusudia kwamba si kwamba hatoingia motoni, hatoingia motoni milele, lakini ukiwa una maasi utaingia motoni ukatumikie kwanza hiyo adhabu. Sawa.
Ondolewa hii
Sasa lakini usijipe moyo juu ya hilo. Siku moja ya akhera, siku moja ya akhera ni sawa na miaka 50,000 ya duniani, siku hii moja. Sasa niambie, uwekwe hata mwaka mmoja tu motoni shekhe,
tena mwaka mmoja mwizi dakika
Si mchezo shekhe, tena kwenye moto mkali wa Mungu ambao tunaambiwa Mungu kwa mara ya kwanza aliuwasha ukawa mweupe, akasema haitoshi hii tena.
kwamba usijipe
Wakati anauwasha unakuwa mweupe ni miaka 70,000 anauwasha unakuwa mweupe. Ikapita tena miaka 70,000 anauwasha ukawa wa kijani. Ikapita tena miaka 70,000 anauwasha ukawa mwekundu. Ikapita tena miaka 70,000 anauwasha ndio ukawa mweusi wa giza la totoro. Ndio akasema hapa sawa sasa. Kiasi kwamba huu tunaoutumia hapa duniani ni kijicheche fulani hivi kikapozwa kwenye mito, halafu kikaja kikaletwa kwenye milima kikapozwa humo. Sasa mwanadamu ndio anatoa kwenye mlima, sasa anatengeneza kiberiti, anaweza kuwasha hivi. Imepozwa sana shekhe. Sasa usije ukaridhika, ya mimi nitatoka tu siingii milele,
ukawa lazima na
ukawa unazini unaiba, sio hivyo. Rawahu Muslimu wa Tirmidhi wa Nasai. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai kwa pamoja, Atani ati min indi rabbi, hadithi inayofuatia alinijilia mwenye kuja kutoka kwa Mola wangu azza wa jalla, mshindi aliyetukuka. Atani ati, alinijilia mwenye kuja min indi rabbi azza wa jalla, kutoka kwa Mola wangu mshindi aliyetukuka. Faqala, akasema, man salla alayka min ummatika salatan, yeyote atakayekutakia rehma katika umati wako mara moja. Man salla alayka min ummatika salatan, yeyote atakayekutakia rehma katika umati wako mara moja. Kataba Allahu lahu biha ashara hasanati, atamwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo kwa swala hiyo moja mema 10. Atamwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo kwa swala hiyo moja mema 10. Atamwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo kwa swala hiyo moja mema 10. Wamaha anhu ashara sayiati, na atamfutia maovu 10. Wamaha anhu ashara sayiat, na atamfutia maovu 10. Warafaa lahu ashara darajati, na atamnyanyua daraja 10. Waradda alaihi mithlaha, na atamrudishia mfano wake, naye pia atatakiwa hivyo hivyo. Waradda alaihi mithlaha, na atamrudishia mfano wake. Rawahu Ahmad an Abi Talha, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmadi kutoka kwa Abi Talha. Sawa eh? Ya mwisho hii, atuhibbu an yalina qalbuka, je, unapenda ulainike moyo wako? Atuhibbu an yalina qalbuka, je, unapenda ulainike moyo wako? Watudrika hajataka, na ukidhiwe haja yako. Watudrika hajataka, na ukidhiwe haja yako. Irhamil yatima, muhurumie yatima. Wamsaha ra'sahu, na ufute kichwa chake. Wamsah ra'sahu, na ufute kichwa chake.
Wa at'imhu min ta'amika, na umlishe sehemu ya chakula chako. Wa at'imhu min ta'amika, na umlishe sehemu ya chakula chako. Yaani unachokula wewe na wewe ule naye pale, sio umtenge kule. Yalin qalbuka, utalainika moyo wako, watudrika hajataka, na itakidhiwa haja yako. Rawahu Tabarani, wa hadithi hii ameipokea Imamu Tabarani an Abi Dardai, kutoka kwa Abi Dardai. Tuishie hapa. Wewe kwa sababu upo hauendi shule, tutaendelea huko kwingine. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'na, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma ahli alqutri untha wa dhakar. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna saghira birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.